Behold, the kingdom of God is with men.
Kuanzia sasa Mungu wangu amebatilisha aibu zote walizokusudia uzione kwenye maisha yako. Wanaosubiri kuona ukiaibika wataona Mungu akikupa utukufu zaidi mbele ya macho yao. Najua naongea na mtu ambaye amekwama, hajui ataenda wapi, hajui afanye nini. Na wengine mko kwenye harakati, mna hofu kama vile kazi zinaenda kuisha, kama vile mnavyovifanya vitaendelea. Nasema kuanzia leo nafuta kila mpango mbaya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo naitangaza siku ya leo kuwa siku yenye mlango uliofunguliwa mbele ya macho yako. Na huo mlango sio tu mlango uliofunguliwa, ni mlango uliofunguliwa wa mema kufuatilia na kukufuata mahali popote ulipo. Mungu wangu atakufanyia hivyo kila mahali utakapoonekana. Haleluya, haleluya. Wewe unaenda kule, njoo, njoo. Come. Naiona milango imefunguka kwako ya uwakili. Namuona Mungu akikupa hatua sasa ya kwenda kwenye School of Law, na baada ya muda fulani naona sasa Mungu akikufanya kuwa wakili, na utakuwa wakili mwenye jina kubwa katika mji wa Arusha. Sogea hapo, sogeza hapo, sogeza hapo, sogeza hapo. Neno hilo nalitia muhuri kwako, na hivi ndivyo itakavyokuwa. Mungu wangu amefungua milango ya pesa ya kwenda kusoma, na utasoma miraculously, nasema hivyo kwa namna ya kimiujiza, kwa sababu wazazi wako wamefikiria namna ya kupata pesa wamekwama, lakini Mungu amefungua milango ya wewe kwenda kusoma, kwa sababu wewe ni wakili na utafanya mambo mengi ya kuwasaidia watakatifu.
Amen.
Yaani Mungu atakufanya wewe kuwa mtetezi wa wacha Mungu wanaoonewa.
Amen.
Njoo wewe kaka uliye hapa, hapo hapo. Milango yako mingi ilikuwa imefungwa, lakini nakuona ukiwa connected na watu watakao kufanya uone mambo ya kushangaza kwenye maisha yako kwa level ambayo hujawahi kuona. Sikiliza, hakuna sababu ya kuwaza tena, kwa sababu Mungu ameruhusu uvuke mahali ulipokwama. Simama kwa yule binti pale, hapo hapo nyuma yako hapo, huyo hapo. Wale wanaopigana na wewe, naona Mungu akiwapiga na kuwaaibisha, na kama hawataacha wanayoyafanya, kuna mtu baada ya muda mfupi, inawezekana mwaka huu usiishe, atapotea katika miongoni mwa watu wanaokutesa kwenye hilo boma.
Amin. Amin.
Laura, there is a door open. There is a door open. Mungu amefungua mlango wa kwenda kusoma. There is a connection. Kuna connection. Utasoma kwenye chuo unachokisoma kwa muda mfupi, alafu baadaye Mungu atafungua mlango wa kwenda kusoma ng'ambo.